Wito huo umetolewa katika mahafali ya dini ya wanafunzi wa shule ya sekondari Senge yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSYA Manispaa ya Singida.
Anapoonekana binti amevaa nguo si za heshima, tukichunguza vizuri unamkuta binti yule nyumbani kwao alizoeshwa kuvalishwa nguo ambazo si katika maadili ya Uislamu. Kwa hiyo hili swala ni la wazazi. Ukimwona binti kajistiri vizuri, usitafute mwalimu aliyemfundisha stara ile, nenda nyumbani kwao, utamkuta mama yake anajistiri vizuri tu.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamebainisha kuwa shuleni wamekuwa wakihimizwa kujistiri, lakini hali hubadilika wanaporudi majumbani mwao.
Katika sehemu ya shuleni walimu ndo wanasimamia suala la stara, lakini sikuwepo nyumbani kuna baadhi ya wazazi hawaweki msisitizo kwenye suala la stara.
Hivyo ningeshauri wazazi wangewasimamia watoto wao katika suala la stara. Pia shuleni katika upande wa walezi wa dini wangewasimamia, wangewapa elimu au funzo wanafunzi shuleni wao wanavaa stara.
Moja ya majukumu ambayo tunasimamia TAMSYA ni kitengo cha stara. Katika stara kwa wanafunzi wetu, tunashukuru serikali imeshaturuhusu, imetoa waraka vijana wa Kiislamu kujistiri kama dini yao inavyotaka. Kwa hiyo waraka upo, na sisi kama TAMSYA tulijitahidi karibu shule zote tumegawa, tumesambaza ule waraka ambao unasisitiza kuhusu vazi gani binti wa Kiislamu avae. Zipo shule ambazo alhamdulillah wanajitahidi kufuata ule waraka wa serikali. Ila moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipata kama TAMSYA ni baadhi ya wazazi kushindwa kuwashonea watoto wao uniform ambazo zinaenda na stara ya dini yetu ya Kiislamu.
Sambamba na hayo, wazazi na walezi hapa mkoani Singida wakakumbushwa wajibu wao wa kimalezi ndani ya familia.
Kina mama tujitahidi sana, pamoja na majukumu tulionayo, tusiache swala zima la kusimamia na kulea watoto wetu. Jukumu alilonalo mama wa Kiislamu ni kuhakikisha kwamba anaisimamia familia yake vizuri, asimamie maadili ya familia yake na kuhakikisha kwamba anaangalia familia ikae katika mstari ulionyooka.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.